Analia sana nyakati za usiku, kwa sababu qarin huwa anamfanya kuwa rafiki. Nikukumbushe kuna kauli moja inasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Lakini waangalie watoto wetu wa siku hizi, hivi je, wanafanana na malezi ya wazazi wao? Utakuta leo familia ni wacha Mungu, watu wa dini, mtoto ni muhuni, mtoto mvuta bangi, mtoto hana ibada. Utakuta familia wanaishi katika njia hii, lakini mtoto katika ile familia anaishi nje ya njia ya wazazi wake. Wakati zamani tuliisha kuzoea kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ikiwa na maana jinsi mzazi anavyomlea mwanaye ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa makuzi ya yule mtoto. Sasa nini kinasababisha tabia ziwe tofauti, tabia za mtoto ziwe tofauti na tabia za wazazi? Kinachosababisha tabia za mtoto ziwe tofauti na tabia za wazazi, athari yake inaanza wakati mtoto analelewa akiwa mdogo. Mama yake alikuwa na tabia ya kumwacha peke yake yule mtoto, mama yake alikuwa na tabia ya kumwacha anazurura zurura kati akiwa mdogo, basi karini wake amekuwa sababu ya kuweza kumvuruga na kumharibu. Lakini pia katika zama hizi za utotoni, karini huyu anaweza kumsababishia mtoto madhara makubwa sana. Ndio ambaye huchezea mtoto katika fidhi zake, katika meno. Akimchezea katika meno, basi mwanao anaweza kuchelewa kuota meno. Lakini karini huyu anapokuwa na mtoto wako, ndiye ambaye anaweza akambinya binya viungo vyake, akamgusa, inaitwa mashu shayatini, katika viungo hivi anamgusa katika viungo. Kitendo hicho kitamfanya mtoto wako achelewe kushika, achelewe kutembea, achelewe kusimama, pamoja na mengine. Si lazima yakatokea yote, lakini karini huko naye inaweza kutokea moja, au karini anaweza kumwacha mtoto wako akakuwa vizuri kabisa akamsumbua ukubwani. Lakini wakati ukiwa mtoto, karini huyu jambo lingine ambalo anaweza kulifanya, basi anaweza kukusababisha wewe masikio yako yasisikie vizuri, akakuchezea katika kuta za masikio yako au katika macho yako, akachezea ufahamu wako, basi ukakuwa vibaya. Na ndio katika steji hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu viwili katufundisha kwa ajili ya kumnusuru mtoto na madhara ya huyu karini. Kitu cha kwanza katika Uislamu tumefundishwa pale tunapokutana baba na mama kwa ajili ya jimai ya kumtafuta mtoto huyo, basi kila mmoja wenu anapaswa kusoma dua hii: Allahumma jannibna minash shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana. E Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, tunakuomba utukinge kutokana na shaitani na ukikinge na shaitani kile ambacho utakachokuwa umeturuzuku. Yani hapo unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na shaitani huyu karini ambaye anaweza kuhusika katika lile tendo lenu mnalolifanya ikatokea matatizo tu ambayo nitayaeleza hapo mbele. Lakini pia yule mtakayempata katika watoto akawa anaweza kuja kudhuriwa na karini, mnamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi maala asafi shadid, kwa masikitiko makubwa ni kwamba hata dua hii wengine hawaijui. Ndio maana unakuta toto linazaliwa halielewi moja wala mbili, vuta bangi, toto la hovyo. Wazazi wake ni watu wa imani na ni wastaarabu. Unakuta hata kwenye mitandao ya kijamii unashangaa mzazi ni mtu wa hekima, mtu wa busara, lakini mtoto wake huko mtaani ndio usiseme, mtu wa hovyo kabisa. Inasababishwa na nini? Na malezi mabaya yanayosababishwa na karini. Mama au baba hawakutumia muda mwingi kuwa na mtoto wao, kumlea katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Matokeo yake walimuacha karini akawa na mlea yule mtoto. Lakini jambo la pili ambalo katika Uislamu tumefundishwa ni mtoto anapozaliwa kuanzia ile siku ya 7, basi kuna vitu hivi. Kitu cha kwanza kuna kule kumnyoa nywele yule mtoto, alafu zile nywele huwa zinachukuliwa zinapelekwa kwa sonara, kisha zinapimwa katika mizani ya kupimia madini, alafu baada ya kupimwa kisha sonara atatoa majibu, uzani, uzito wa nywele hizi, je, ni sawasawa na kiasi gani cha madini? Alafu kisha kitapigwa mahesabu kwa kiasi hiko cha madini ambao kingelikuwa na uzito wa thamani sawa na nywele hii, je, gharama zake kwa mauzo zingekuwa ni kiasi gani? Baada ya gharama ile kutolewa, huwa haiwi kubwa, kwa sababu actual nywele za mtoto zinakuwa ni nyepesi sana sana, kwa hiyo hata kiwango chake kinakuwa ni kidogo mno. Kile kiwango unaambiwa kama ni yale madini ungeuza shilingi ngapi, basi utakuta pengine 15,000, 20 au 30, pengine hivyo. Kisha una sheria ya dini inakwambia katoe sadaka, yani tafuta fedha alafu ya kiasi kile nenda katoe sadaka, unatolea sadaka nywele za mwanao. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu huyu qarin Asiguse nywele za mwanao. Maana moja katika vitu ambavyo karini huwa anavifanya mapema siku 40 tu, kuanzia siku 40 tu baada ya mtoto kuzaliwa, basi karini huwa anachokifanya ni kuhakikisha anamvuruga mtoto kwenye ufahamu wake, na huwa anazitumia nywele za yule mtoto. Lakini pia hata wachawi wanaweza kutumia nywele zile za mtoto kwa ajili ya kuweza kumharibia mambo yake. Jambo lingine ambalo Waislamu tumefundishwa ili kuwalinda watoto wetu dhidi ya shari za huyu kiumbe ambaye ninamzungumza, tumefundishwa Waislamu kufanya hakiki. Hakiki ni dua fulani ambayo hufanywa. Asili kubwa ya hakiki ni kuchukua mnyama alafu mnyama yule akatolewa sadaka. Yaani hakiki asili yake ni una mtoto wa kiume, kanuni zake unanunua mbuzi wawili, au mtoto wa kike unatoa sadaka ya mbuzi huyu, mbuzi mmoja. Wale mbuzi unatengeneza nyama yake, unawagawia wahitaji au Waislamu, unawagawia. Sheria haikulazimisha nyama hii ipikwe, bali inaweza kugawiwa mbichi, ila imeboreshwa nyama hii ikitengenezwa na washekhe ndio wameweka baadhi ya masharti kulingana na asili na kawaida ya hii hakiki. Sasa unapotengeneza nyama ile ukampa sadaka, ni unakuwa umetawasal, umemuomba Mwenyezi Mungu kwamba nakuomba ya Rabbi, sheitani huyu qarin asiguse nyama na mifupa ya mwanangu, umlinde mwanangu kutokana na ajali za sheitani huyu au mashu, miguso ya sheitani huyu ambaye anaitwa qarin. Tumefundishwa hivyo. Tumefundishwa pia kumuhifadhi mtoto na macho ya watu wengi. Unajua kwa sababu gani? Ni rahisi zaidi mtoto kuathirika na qarini, lakini qarini ambaye anaweza kumwathiri mtoto wakati kwa kutizamwa ni yule qarini wa mtu mwingine. Na hapa nataka nikufafanulie kitu kimoja kuhusiana na jicho baya, kijicho. Kuhusiana na kijicho, unajua kwamba kijicho kinasababishwa na qarini. Yaani mtu anaweza kumtizama mwanao, akimtizama tu mwanao, yule qarini wa yule mtu anaweza kumwathiri mwanao akapata matatizo. Na ndio maana kuna sometime unaweza ukatoka na mtoto wako ukaenda naye dukani, kitendo cha kwenda dukani tu kurudi nyumbani tayari mtoto ana homa, mtoto ana joto, mtoto kumpima na malaria, mtoto anachemka, mtoto kichwa kinamuuma, ni yule qarini. Lakini hata qarini wa mtoto mwenyewe anaweza kumfanyia hasadi mtoto endapo kama wewe huna dua unazozifanya, husemi bismillahi katika kumpa mwanao chakula, humuombei Mungu mtoto wako juu ya kumlinda dhidi ya sheitani huyu anaitwa qarini. Katika mambo mengine ambayo qarini huyafanya katika kipindi cha utoto wako, kipindi ambacho mtoto yupo, basi ni qarini humvunja vunja viungo mtoto, kumchezea katika viungo. Basi mtoto yule utakuta analemaa katika viungo vyake, anakuwa mvivu. Mtoto anaweza kuwa mvivu tangu angali akiwa utotoni. Isipokuwa izingatiwe kitu kimoja, qarini hivi vyote anaweza kuvifanya. Mtu anaweza kujiuliza, mbona mi mwanangu sijamfanyia yote na amekuwa vizuri sana? Uelewe kwamba katika hii dunia kuna Mungu ambaye yeye akiamua shetani hataweza kufanya lolote. Akiamua hata kama hujamuomba, Mungu anaweza kukupatia. Unajua kuna watu katika hii dunia hawafanyi ibada, hawaswali, hawafungi, hawana dini, hawamuombi Mungu, wanaabudu masanamu na still bado wanakula, still bado wanaishi. Kwa Mwenyezi Mungu sifa yake ni Ar-Rahman, anaweza kumpa riziki au kumjalia kitu mtu yeyote, hata kama hajamuelekea yeye, hata kama hajamuomba yeye, maadam ni ameumbwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kumwacha mwanao asipate madhara yoyote, kwa maana Mungu mwenyewe anaweza kuwa ameamua huyu sitaki adhurike. Shetani hawezi kufanya hilo. Kumbuka kwamba shetani alikwenda kwa Ayub. Kabla ya kuenda kumdhuru Ayubu alimwambia Mungu, naomba niruhusu niende nikamtese Ayub ili tuone kama huyu Ayub, je, anakuabudu kweli kwa imani au yeye kwa sababu ya mali ulizomjalia. Mungu akamwambia Ayub, na akamwambia Ibilisi shetani, nimekuruhusu kwenda kwa Ayub, fanya unachokiweza, lakini katika kufanya kwako unachokiweza nimekuzuia kwako vitu viwili: sitoruhusu uguse moyo wake, sitoruhusu uguse ulimi wake. Shetani akaenda katika mwili wa Ayub akafanikiwa kuvuruga mwili wote wa Ayubu na maisha ya Ayubu yakasambaratika, kuanzia wanyama, yani mali zake, mashamba, wakeze, na akafanikiwa kumbakisha mkewe mmoja, na kisha akafanikiwa kuudhuru mwili wa Ayub kwa kusababishia maradhi mbalimbali. Lakini shetani huyo alishindwa kugusa mwili wa ulimi wa Ayub, alishindwa kugusa moyo wa Ayub, kwa sababu Mungu alisema, ninataka kuona namna gani Ayubu atanitamka, namna gani Ayubu atawaza kwenye moyo wakati anapitia changamoto na